Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Jamaa mmoja kaandika juzi kwamba Yanga wanafanya sherehe kubwa akiwa amefungwa kwenye mechi ya siku ya Mwananchi. Kiufundi imemsaidia sana mwalimu, pengine kuliko hata kama tungeshinda kwa margin kubwa mechi ile. Kujua hapa kuna hiki kuna hiki, imemsaidia sana mwalimu, na nakuhakikishieni Jumapili mtaiona Yanga tofauti. Acheni na hizi habari za porojo zilizoandikwa na mitandao, nasema Yanga inadaiwa ndio maana wamezuia wachezaji wa akili ya wapi mnaipata Watanzania? Hivi kama CAF wangesema Yanga inadaiwa ndio maana imezuia wachezaji watatu, kwa nini zuia wachezaji watatu sasa? Singezuia usajili wote. Akili tunakuwa wakati mwingine wote tunafikiria kwa kutumia nini? Yaani inawezaje waseme Yanga ina wachezaji watatu wanazuiwa kucheza kwa sababu Yanga inadaiwa? Kwa nini wasizuie wachezaji wote tuliowasajili msimu huu? Wangezuia tu usajili wetu. Na sisi tujiongeze. Wakati mwingine watu wakiandika mnajiongeza, unasema 1 plus 1 inakuwa nini? 2, sio? Haiwezi kuwa 1 plus 1 iwe 300. Kwa hiyo niwahakikishie hakuna swala la kudaiwa. Hii yote ni katika kututoa kwenye reli. Bahati mbaya tuko vizuri na tuko tayari. Huko mitandaoni wachezaji wako tayari uwanjani na hawa viongozi hao wako tayari kwa ajili ya maandalizi. Yanga haiwezi kuwa kinyonge abadan. Tutakwenda kushinda mchezo huu inshallah. Tutakwenda kupambania jezi ya Yanga, tutakwenda kupambania Tanzania. Porojo, hekaya, hadithi zitamalizika Jumapili tutakapopata ushindi mzuri. Narudia, target sio kufikia group stage, kuvuka. Yes, sisi ndio wa kwanza kucheza klabu bingwa Afrika robo finali. Jamaa juzi alikuwa namwambia kitu alikuwa hajawahi kujua. Nikamwambia Yanga ilicheza na Asante Kotoko kwenye quarter finals. Asante Kotoko kweli? Asante Kotoko kweli akina Mensah. Mechi zimepigwa tatu. Dar es Salaam ikapigwa Ghana, Kumasi. Mechi ya tatu ikarudiwa Ethiopia. Zote ngoma draw bila bila. Kurudiwa Ethiopia mechi ikaisha bila bila. Referee akasema hapa bitu turushe shilingi. Wakati ule hakuna sheria ya penalty. Shilingi shilingi. Apatikane mshindi. Bahati mbaya inasemekana kapteni wetu wakati inarushwa ile shilingi, marehemu Abraham Juma alikuwa amegeuka pembeni. Kwa hiyo wale wa Ghana exposure alikuwa naye, akaanza kushangilia kabla hata hajajua ile shilingi imeshinda kwetu au kwao. Yaani uione ukubwa wa klabu ya Yanga. Usizungumzie Yanga kama unazungumzia kitu cha mtaani hivi. Hiyo nakwambia 70s. 71 si huko 69 huko Yanga anafanya shafahamu mambo makubwa hayo. Naizungumzia leo mtu anakaa na tamba kweli kweli. Sisi tumefanya hivyo 70s. Kwa kurushiwa shilingi. Sio mechi ya kawaida. Piga picha leo shilingi. Tumeshinda. Wagana kushangilia na ule refa maskini yangu sema yalla umeshinda. Hata shilingi yenyewe haijaangaliwa. Usizungumzie Yanga, unazungumzia kitu cha ajabu sana. Na mimi la mwisho mimi najiona mwenye bahati. Jana nilisema labda kuna historia nzuri na Wanigeria na familia yangu. Baba yangu alicheza hapa mechi ya Yanga na Enugu Rangers. Na baba yangu mkubwa Sande na Kitwana. Kule walitoka draw bila bila. Enugu Rangers, Surulere Stadium. Na uwanja mkubwa wa Surulere Stadium, Lagos. Mechi ya marudiano hapa 1-1. Walikuwa goalkeeper anaitwa Emmanuel Okala wale Enugu Rangers, star mkubwa alikuwa.
Walipata goli la Nigeria, Kitwana Manara akasawazisha, tukatolewa kwa goli la ugenini 1975. Bado hapa hata Kaniki hajaja duniani bado.
Ah, wewe
1975 ushazaliwa?
nasoma shule,
Ah, basi sawa. Miaka mingapi hiyo sasa hivi? 47 karibu, sio 46. Hapa draw, tukatolewa. Na ndio ilikuwa mechi ya mwisho rasmi ya Champions League ambao babangu alichezea Yanga. Na mimi rasmi mechi ya kwanza nilikuwa msemaji wa Yanga, naenda kucheza na Nigeria. Unaiona hiyo connection? Unaelewa wewe? Huyo ndio Mungu eh? Asanteni sana na washukuru sana. Kama kutakuwa na maswali au kama kuna jambo nimelisahau, my brother atalitolea maelezo. Asanteni sana.
Haya jamani, nashukuru sana. Haji ume cross maeneo yote. Sasa kama kuna maswali mawili matatu ili tuweze kumaliza kwa sababu unajua bwana
Tukawahi kuswali eh?
muda. Karibuni waandishi kama mna maswali. Nadhani zile nani zote tumeziclear, sio? Una swali, karibu.
Asante, naitwa Dizo Click kutokea Sport Extra. Swali la kwanza ambalo nilikuwa nahitaji kuuliza ni kuhusiana na namna nzima ya muunganiko wa kikosi na mipango ambayo imepangwa, kwa sababu hesabu ni kombe la FA, ligi kuu pamoja na kufika kwenye hatua ya makundi.
Sio kufika, kuvuka. Hii iwekwe vizuri sana, isiwekwe kufika, kuvuka.
Okay, kuvuka kwenye hatua za makundi. Okay, mipango mizuri. Swali tunakuja kwenye kuangalia ni namna gani sasa kikosi kitaweza kufanya, hasa ukizingatia kwa msimu uliopita namna ambavyo rekodi zilikuwa zikiwahukumu kwenye safu ya ushambuliaji. Tunaona Michael Sarpong kwenye mechi zaidi ya 25 alifunga mabao 4. Kwa mzawa Ditram Nchimbi mechi 25 alifunga bao 1 na assist 3. Kwa msimu
Na swali lingine? Kabisa.
Thank you sir. Mimi nataka nimuulize Haji, amesema mabingwa wamerejea, labda nataka nifahamu walienda wapi.
Tajibiwa tu.
Haya. Alafu usiseme wamerejea.
Mwingine
The return usitafsiri Kiswahili au usifanye tafsiri sisi.
Kwenye maelezo yake alizungumza.
Fanya tafsiri ambayo ina nani. Fanya tafsiri sisi utakosea.
Nimechukua pati ya maneno yake. Nimechukua pati ya maneno yake.
Umeshapata maneno yake.
Akasema mabingwa wamerejea karejea.
Lakini kwa tafsiri halisi ni kwamba mabingwa wamerejea, sio wanarejea. Haya, kuna swali lingine tumalizie la mwisho ili tukiweza kuyajibu tuyajibu kwa pamoja. Hamna maswali.
tumemaliza eh?
joto sana, tumebanana, tuendelee.
Haya.
Unajua ndugu yangu, kujibu chezea simu atiku, usimuulize swali, sikiliza majawabu basi.
Ya kwanza najibu.
Anaandika story.
Naanza na wewe.
Sawa sawa.
Nimeamua kufanya, unajua kwenye movie inaitwa The End. Ndio maana The End, mwanzo wa mwisho. The end sio mwisho. The end maana yake ni mwisho wa mwanzo. Anakujibu wewe mwisho wa mwanzo, alafu ndo anakuja huko. Nimeielezea vizuri sana historia ya klabu hii na Champions League, na nimeelezea kwamba mwaka jana hatukushiriki, tukafanya jitihada tukapata nafasi ya mwaka huu, ndio kurejea kwetu huko. Na hakuna klabu ambayo imecheza Champions League mfululizo kwa miaka yote, haipo, sio tu Tanzania, Afrika na duniani. Mabingwa wa muda wote wa Champions League ya Afrika ni Ahly, miaka kadhaa kushiriki. Mabingwa wa muda wote wa Champions League ya Europe ni Madrid, kuna miaka kushiriki. Even us, sisi ndio mabingwa wa muda wote wa Tanzania, lakini kuna miaka hatukushiriki. Ndio maana nasema the return of champions, brother. Hauna shida ni nini hapa?
Hapa nimekupata.
Ah, sawa. Ushaelewa? Mdogo wangu ulikuwa na swali linahusiana na
kuhusiana na mpango mzima wa muunganiko.
Shekhe, kuna vitu ambavyo sisi tumekubaliana hivi vinapaswa kuzungumzwa na watu wa technical bench. Ni dhambi Mimi na mwenzangu kakaangu hapa tukae. Ni kama kocha Nabil siku akija hapa akianza kuleta hamasa na maslogan, hapana, atakuwa anaingilia jambo ambalo sio lake. Sasa subiri, kutakuwa na press ya watu wa technical bench wa timu zote mbili kama taratibu zilivyo. Nadhani swali lako lihifadhi, atakujibu. Ila nikuhakikishie kitu kimoja, Yanga imesajili kweli kweli, hilo no doubt. Kakae kamgugo mchezaji mmoja mmoja wa Yanga mpya aliosajiliwa, halafu utakuja na majawabu nini tunaolikusudia mwaka huu. Ndio maana tumesajili kikosi kipana, kwa sababu tunataka kila kombe. Unajua hii lazima iingie mpaka kwenye ubongo wa mshabiki wa kawaida wa Yanga. Yaani Yanga mwaka huu, kakaangu Haji na viongozi wenzio, washabiki wale wa Yanga hawana wanachokihitaji mwaka huu, ni kila kikombe. Hawataki kingine chochote. Sisi tujipange kuhakikisha tunawapa matarajio yao, na kwa sababu tumesajili kweli, uongozi wa klabu ya Yanga kwa kushirikiana na GSM, insha Allah tutashinda kila kikombe. Naota kwamba sio tu tutashinda kila kikombe hivi vya nyumbani, lakini naota makubwa kuhusu ubingwa wa Afrika mwaka huu. Nitazisema ndoto zangu baada ya kuingia group stage. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mturuhusu tukaswali.
Haji, kabla hujaenda kuswali. Samahani, nilikuwa naomba tafsiri kidogo tu ya maneno yake juu ya natetea ubingwa wa vikombe vinne. Bingwa mtetezi anafahamika, na tafsiri yako halisi ya kusema tunatetea ubingwa nini?
Yaani huwa msikilizi vizuri. Kwani bingwa wa muda wote ni nani? Mchina. Sasa nani atakiwa tetee? Bingwa wa muda wote au ule ushika kwa muda? Sheikh, asanteni.
Haji, siku ingine mkutano tutafutie sehemu yenye nafasi.
Ah, wewe tulia wewe.
Unaumia sana hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.